Shoga yangu, hivi sio leo kutuchelewesha kasuda kirabuni kweli?
Unamaanisha nini shoga yangu? Sio kufanya nini tena?
Ilikuwa inasemekana kwamba Siwa kabakwa, lakini habari zilizopo ni kwamba Siwa yeye ndo aliyebaka. Kumbe yule bibie alikuwa akimtaka Haule muda mrefu sana, lakini alivyoona kila akitega mitego yake inafeli, akaamua kutengeneza mazingira ili ionekana kuwa yeye ndo amebakwa, lakini kweli ni kwamba yeye ndo aliyebaka.
Maana yako Haule ndio amebakwa.
Shoga yangu, tena yule bibie inavyosemekana kaonga daktari, kaonga mpaka mapolisi, ili mradi tu amchafulie kaka wa watu na kumharibia malengo yake, lakini ukweli ni kwamba yeye ndo aliyebaka.
Yaani yule binti afanani kabisa nayo anayoyafanya. Hivi ni kweli anachukua jukumu la kumbaka mtu alafu anamsingizia?
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani katuchafua wanawake wote, katuvua nguo.
Sikufichi nilikuwa nampenda sana yule binti, lakini kwa hizi taarifa nimemchukia sana.
Yote tisa shoga yangu, 10. Nimefuata pesa yangu ya kijola. Jana uliniambia leo. Haya, leo nimekuja. Sijui hata utaniambia nini.
Shoga, pesa ya kijola nalipa, ila hii taarifa nahakikisha naisambaza mpaka mtaa wa 10 wajue. Ili vijana wa watu wakae kwa tahadhari, wajue kabisa kama kuna mbakaji wa kike kaingia. Nisubiri hapo nakuja.
We acha tu James, yaani haya mambo yanazidi kuwa magumu mpaka najiuliza ni kwa nini dada yangu ameamua kushiriki kwenye haya mambo.
Unajua ule, nikwambie kitu kimoja. Dada yako yupo sahihi sana, kwa sababu anakutetea mdogo wake usipate na matatizo, ila njia anazozitumia ndio sio sahihi. Angetafuta namna nyingine ya kukusaidia mdogo wake, lakini sio kwa haya mambo ambayo anayafanya. Huu ni udhalilishaji na unyanyasaji. Alafu mbaya zaidi, mtu ambaye anashirikiana naye ni mtu wa serikali.
James, mwenyekiti ni mtu mdogo sana kwenye serikali, tena ni wa ngazi ya mwisho. Kazi yake ni kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Zinapomshinda huzipeleka ngazi ya juu yake. Sasa ngoja nikwambie, haya mambo yamefika pabaya. Sidhani kama kuna mtu nitamwacha salama. Lengo langu ni kuhakikisha Siwa anapata haki zake za msingi.
Hilo ndio jambo la msingi, na lazima tuhakikishe sisi tunapambania bila kujali tunapitia magumu kiasi gani, lakini tuhakikishe Siwa anapata haki zake za msingi. Hivyo basi, inachohitajika sisi tukutane na Siwa na tuzungumze naye, ikiwezekana haya mambo tuyafanye tukiwa wote pamoja.
Hapo umeongea jambo la muhimu sana. Sasa fanya mpango uende nyumbani kwa kina Siwa ukazungumze naye, zeni mimi nimfuate mwenyekiti nikapambane naye.
Hilo mimi nadhani ndio jambo la maana. Hatutakiwi kumuogopa yule, lazima tuhakikishe huyu mtu anapata haki zake za msingi. Sasa cha kufanya, wewe nenda kwa mwenyekiti, wacha mimi niende kwa Siwa.
Basi sawa, tutaonana baadaye. Ngoja niende nyumbani, maana hata hivyo nimemtoroka dada.
Basi hamna shida, ngoja na mimi hapa nikajiandae chapu nielekee huko.
Basi poa.
Eti nini? Siwa ndo kambaka ule?
Shogangu, yani hizo ndio habari zilizokuwa hapa mtaani. Na mtaa wote wanazijua hizo habari. Tena wana uthibitisho wa polisi. Unajua hizo habari nimezitoa wapi? Jana nimekutana na Chodo ndo kanipa umbea wote.
Siwa, sasa nakuja mazima. Utajuta Siwa, sikuachi.
Yaani yule sio kumwacha kabisa shoga yangu, sio kumwacha. Tena hafai kabisa hata kuishi, kuendelea kuishi uraiani. Inabidi apelekwe huko jela, maisha yake yote yakaozee huko huko.
Nasema sitamwacha Siwa. Ni lazima nimfunze adabu.
Akisikia neno kidogo anadogo mbea, lazima tataka kwa watu kwenda kuongea, hizo tabia zake tumezizoea. Akisikia neno kidogo anadogo huyo.
Ehe, bwana sasa nimekukuta hapa we mbwa mdogo wewe. Nimezunguka eneo zima hili la mjini hapa kukutafuta wewe tu, sijakukuta. Hatimaye leo nimekuona. Hivi Siwa, wewe kutangaza hizi taarifa eti umebakwa na ule, wewe kubakwa na ule, au ule akubaki wewe kwa lipi? Unavutia wapi mpaka ule akubaki? Hebu Siwa, niangalie mimi. Mimi ndio mwanamke pekee wa ule. Mimi ndio mwanamke pekee ambaye nina hadhi ya kutembea na ule na sio kikaragosi kama wewe. Sikiza nikwambie Siwa. Nakupa onyo. Na tena hili onyo la mwisho. Hapo ulipofikia katika kutangaza hizi taarifa, usije ukaendelea. Maana nitakachofanya utakuja kukisahau katika maisha yako. Kwa sababu ulichokifanya kimesababisha chuki kubwa dhidi yako. Na kuchukia we binti. Yaani nakuchukia we binti. Tena nikikuona au ukiniona, pita kulia, nipite kushoto. Ikiwezekana kimbia. Sio ukiniona kimbia. Usije ukataka tukutane mimi na wewe ana kwa ana tena. Kwa sababu dhahiri nitaionyesha chuki yangu juu yako, nitakachokufanyia utakuja kusahau kwenye maisha yako. Na kuchukia mbwa wewe. Ovyo lione kwanza. Baya.
Walionilea hapo tena duniani, natahabika nadhulumika, sina thamani. E Mungu wangu, unione na mimi napitia changamoto na sijui zitakwisha lini. Umri wangu ni mdogo, ninayopitia ni makubwa. Naishi duniani kama kunguru wa kufugwa. Uwezo wangu ni mdogo, nashindana na wakubwa. Yani duniani binadamu wabaya. Hiki kidonda sijui lini kitapona, maumivu ya kidonda sijui lini yatakata. Hiki kidonda sijui lini kitapona, maumivu ya kidonda sijui lini yatakata. Hiki kidonda cha moyo sijui lini kitapona, maumivu ya
Asalamu alaykum Mwajuma.
Na hata kichefuchefu kuitikia salamu yako, maana ufanani nayo kabisa. Hivi Siwa, kumbe wewe ndo ni mchafu kiasi hiko. Kwa Kwa hiyo wewe baada ya kufosi penzi kwa bwana, umeona bwana kwa kukataa, ukaona bwana umsingizika kubaka, si ndio? Uone kama unajitia aibu, unatudhalilisha na wanawake wenzio. Ujisikie aibu? Kwanza haule ya kubaka wewe kwa kipi? Yaani na ile sura lako au kipi hapa kilichomvutia yule akubake?
Haya maumivu ya kidonda yataisha lini? Nanyanyasika, nateseka kila siku mimi. Haya maumivu ya kidonda, kidonda yeyeye.
Yaani umenifanya nichukie kuja hapa kisimani kwa sababu yako.
Kidonda yeyeye.
Unanuka umalaya, kahaba mkubwa wewe.
Kidonda, kidonda yeyeye. Haya maumivu ya kidonda, kidonda yeyeye.
Ni bora kingekuwa kidonda cha kawaida, useme kingepona lingebaki kovu. Hiki kidonda cha moyo nishachoka kuhifadhi haya maovu, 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 oh, maovu.
Oh, Siwa, pole sana kwa changamoto unazozipitia. Siku zote jambo zuri haliwezi kuja kirahisi, kwani changamoto ndiyo funguo ya mafanikio. Pole sana kwa kidonda kinachovuja damu muda wote, na imani ipo siku kitapona na kitakauka na halitobaki kovu kamwe.
Oh, Haule bwana shemeji. Karibu bwana.
Habari yako mheshimiwa?
Ah, mheshimiwa wapi bwana? Hapa uko nyumbani, mimi ni shemeji yako. Niite bwana shemeji, mheshimiwa huko tukifika katika majukumu yetu.
Sijaja hapa kuzungumza nawe kuhusu haya mambo, na tena mimi sikutambui kama wewe ni shemeji yangu. Kwa hilo naomba tuheshimiane. Nimekufuata hapa kama mwenyekiti tu,
Oh. Basi karibu.
na pia sijaja kukaa hivi. Mwenyekiti, nikuulize swali,
Ya, niulize.
kazi ya mwenyekiti ni nini?
Haule. Ina maana wewe hujui kazi ya mwenyekiti ni nini?
Mimi naijua, lakini sio kama wewe unavyotekeleza. Mwenyekiti, umesahau majukumu yako. Ngoja nikukumbushe majukumu yako japo kwa uchache. Majukumu ya mwenyekiti kutatua kero za wananchi waliomchagua na wala sio kuwakandamiza.
Ina maana mimi siyafanyi hayo majukumu.
Ndio maana yake kumnyima haki Siwa na kumkandamiza, kumzushia maneno ya ajabu ni moja ya kufeli majukumu yako mwenyekiti. Hivi nikuulize swali mwenyekiti, mimi si ndio nilobaka? Sasa kwa nini sikandamizwe mimi? Yaani mnamwacha mtu mwenye makosa, mnamkandamiza mtu ambaye hana hatia kabisa. Hivi mna akili nyinyi kweli? Na hichi ndio ulichotumwa na wananchi waliokuchagua? Mwenyekiti, umesahau kazi ya kufanya. Ngoja mimi niwafundishe kazi ya kufanya. Nawahakikishia katika hili hamna atakayepona, wewe na huyo dada yangu.
Kweli usiolijua ni sawa sana usiku wa giza. Yaani tunakutetea wewe, afu watuletea ujinga. Tutakuonyesha.
Ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kuna muda nawaza nafikiria kipi kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafata mama sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heli angekuwepo mama mzazi, mama heli. Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kwa historia tumboni kwake mama kipindi yupo hai, baba alikimbia nikiwa tumboni, mama kateseka kulea mimi. Mimba ya miezi 9 baada kutimia, mimi nazaliwa, mama kaaga dunia. Walioniokota ndio walonilea, malezi ya shida mpaka sasa nimekuwa.
Hata nilipoumwa hawakuja kuniona, hawana huruma, wanaomba nipate korona. Mawazo mengi mengi mengi, nashindwa lala. Mawazo mengi mengi mengi, nashindwa lala. Mawazo mengi mengi mengi, nashindwa lala.
Mawazo mengi mengi mengi, nashindwa lala.
Pole sana Siwa, hayo ni mapitio tu ya dunia, ila amini kwamba Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Shida ipo kwako leo, lakini kesho amini utakuwa na furaha. Pole sana kwa kidonda kisichopona.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu.
Oh ya kidonda, oh hayapoi, oh ya kidonda, hayapoi, hayapoi.
Maumivu ya kidonda.
Haya maumivu ya kidonda yanazidi kunitesa, sijui lini yatapona. Naishi kwa kuteseka, furaha yangu iko wapi? Ni mateso kila kona. Mungu wangu nione, nateseka na dunia,
Sina pa kukimbilia,
nimebaki mpweke, sina wa kunisaidia.
nimebaki tunalia.
Mungu sitiri chozi langu, mi mnyonge, wao wamepanga mimi nikose. Haki yangu iko wapi? Mi mnyonge, tena wanataka nipotee. Thamani ya utu wangu imegeuka tope, kila nalofanya linaleta mistake. Ewe Mungu Baba, mi mnyonge, nishike mkono Baba, nisipotee. Haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda, sijui Yatapona. Yeah. Haya maumivu ya kidonda. Yeah. Sijui lini yatapona. Yeah. Haya maumivu ya kidonda.